ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Leo hii tunawaletea mapishi ya kuku wa parsley na salad ya machungwa. Vitu hivi ambavyo tutaweza kuvitumia kwa sasa hivi kufanyia huyo kuku wetu na kumchoma, na pia tutakuja kukuonyesha vitu vya salad. Nimetumia vidari vitupu, nimetoa vipapatilo, natumia vidari, unatoa ngozi na kusafisha kama hivyo na kutia kuchanganya, yani spice zote nimezitia hapo, na pia nimetia na maji ya machungwa na ndimu nzima ili achapuke. Mchanganya wote. Ingredient nitaandika vote kwenye description chini. Kwa hiyo nimechanganya huyu kuku. Unaweza kufanya chakula hichi kwa samaki au nyama, lakini mimi nimeonelea leo nifanye ya vidari vya kuku. Basi unavichanganya hivyo uzuri na kuvifunika pembeni kwa dakika angalau 20 ili vipate kuingia mpaka ndani. Alafu nimechukua cha kusagia vitu vikavu, nimetia vitu kama hivyo unavyoviona, parsley nimetia iwe fresh so frozen, nimetia tosi, unga wa tosi na ufuta na mafuta kidogo kama vijiko viwili, na pia nimetia na maji ya machungwa, kipande cha maji ya machungwa. Nimesaga uzuri kwa pamoja, usitie maji zaidi ya kipande cha chungwa, usitie maji. Nimesaga kwa pamoja mpaka imesagika uzuri, ile iwe kama crumb tu, isiwe tepe tepe, yani isiwe liliwe maji, kama crumb tu itakuwa kama hivyo. Ukishasaga, nimetia na chumvi kwa juu, nimekoroga. Halafu tena unaona inakuwa hali kama hivyo. Alafu sasa katika tray yangu nataka kuchomea, nimeweka foil chini, alafu tena nimeanza kuwapanga vile vidari, nimeanza kuvipanga uzuri, na yale maji ya machungwa yalikuwa nimekoleza nimeyatia kwa juu. Na unapokuja kutia ile pasta uliyochanganya na bread crumb, unaigandamiza kwenye kuku uzuri, na unafuatisha ile shape ya kidari chote kama hivyo, na kukandamiza kwa uzuri. Alafu tena nimefunika kwa foil jingine na kuchoma kwa dakika kama 45, au hakikisha amewiva. Unaweza kuchoma kwa makaa pia, unaweza kuchoma kwa gas. Mimi nimechomea kwa kuka la umeme. Baada ya dakika 45 hawa kuku wangu tayari na washawiva mpaka ndani na walaini sana, wamewiva uzuri tu. Kisha nimewafunika na kuweka pembeni wasipoe, na kuanza kutengeneza saladi yangu ya machungwa. Na vitu hivi tutakuwa kutumia kwa sasa hivi kwa kutumia salad, lakini nimenunua pia paketi ya salad iliyokuwa tayari ishachambuliwa, mimi nitaikata uzuri tu. Alafu katika bakuli tia chumvi na kitunguu kilichokatwa, anza kukivuruga, yani kama vile unatengeneza Zanzibar salad au kachumbari. Kisha maliza kuvurugika, unavikosha uzuri hivyo, tunavivuruga hivi kupata ile juisi yake na vilainike. Basi kisha nimeakata yale majani ya salad ya kununua tu, yalikuwa shakatwa tayari, nimechanganya na vitu vyote ikiwemo nimetumia tomatoes hiyo, I mean tunguli hizo za zile ndogo ndogo, na machungwa yangu nimeyachambua, ikisha nikakata vipande vidogo vidogo, kisha nimetia na parsley kwa juu, na nikatatia na mafuta kidogo ya olive oil, ikisha na chumvi na ndimu, kipande cha ndimu ili ikolee. Napenda salad iwe ina ukali ukali. Kisha tena nichanganya kwa pamoja, wote vichanganyike. Alafu tena nimeweka kwenye sahani yangu mwenyewe ninayotaka, na kupambia kwa juu na kipande cha ndimu kama unataka zaidi. Na pia nimelia huyu kuku wangu na dengu nzima ambayo recipe yake itafuatia next. Sijatia humu lakini nitaiweka. Na kisha tena nimeweka juu na yogurt. Basi tayari kwa kuserve na kula. Kwa hiyo enjoy, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitafurahi sana nikipata feedback zenu. Na pia nimemkatakata kuku ili uone vipi anavyokuwa ndani, anavyovutia na pia anakuwa ni mtamu sana.
Taste yake ni nzuri sana. Okay, shukran.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.